Okay, Genesis chapter number 30 from verse 37. Mwanzo 30 kuanzia 37. Haya tusomee.
Inasema Yakobo akatwaa fito za mlubuna mbichi na mlozi na mwaramoni, akazibambua maganda, mistari myeupe ionekane ndani ya hizo fito. Akazisimamisha fito hizo alizozibambua katika mabirika ya kunywesha maji. Pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokuja kunywa. Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia na madoadoa na maraka maraka. Na Yakobo akawatega wana kondoo, akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia, na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Labani akaweka kando wanyama wake mwenyewe, wala hakuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani.
Amen.
Amina.
Barikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nadhani mmesikia kwa makini hapo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani hawa mifugo walikuwa wako na rangi moja. Lakini huyu bwana ambaye anaitwa Yakobo ambaye ni Israeli alienda akachukua mti. Kuna miti hapo imetajwa. Haleluya. Hiyo miti huwa iko na mapambo fulani, rangi rangi fulani. Haleluya.
Amina.
Alienda akachukua ile miti akaenda akaweka ndani ya maji. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akalazimisha wale mifugo waje pale, waje wakunywe maji wakiwa wanaiona ile miti ikiwa ndani ya maji.
Amen.
Hakika ile mifugo ilipozaa ilizaa mimea, ilizaa watoto wako na rangi kama za ile miti miti. Huu ni ufunuo, si ufunuo? Si unaona huyu bwana alijitajirisha.
Mfunuo.
Mifugo kwa Biblia ya nyakati za zamani ilikuwa ni mali. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu jamaa alijitajirisha. Amen. Tukumbuke kwamba ufunuo unatembea pia na kitu kinachoitwa baraka. Wengi sote, kwa kifupi sote tumebarikiwa.
Amen.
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 Biblia inasema kwamba tumebarikiwa na baraka za Roho. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa kwa sababu hauzioni hizo baraka ni kwa sababu hauna ufunuo. Amen.
Amen.
Yakobo alikuwa amebarikiwa na babake Isaka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kwa sababu alikuwa hana ufunuo ule wakati, ndio maana alikuwa anateseka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kukosa ufunuo ni kubaya. Haleluya.
Amen.
Inaweza kuwa wewe ndo tajiri mkubwa tunayekusubiria. Amen. Lakini kwa sababu hauna ufunuo unaendelea kuomba omba mikate barabarani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Nisaidie, nisaidie, nisaidie. Okoa Kenya, okoa Kenya. Eh? Mimi niko eti sio kwa Tanzania ama okoa jahazi. Mimi niko hapa katika jina la Yesu kukutamkia unaenda kufunguliwa katika anga ya ufunuo.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amina.
Wewe ni mbarikiwa wa Bwana na Bwana anaenda kukufungua katika ufunuo wako.
Amen. Amen. Amen.
Maana ufunuo unatembea na baraka.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ufunuo unatembea na baraka. Lakini ndo ufunuo utende kazi, panahitajika maarifa. Haleluya.
Amen.
So automatically alienda akamwambia Labani, sasa hawa wenye rangi rangi ni wangu na hawa wasio na rangi rangi ni wako. Mungu akitaka kukufanikisha anakupea ufunuo.
Amen.
Mungu akitaka kukutajirisha huwa anakupea ufunuo.
Amen.
That is one thing I know for sure.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaweza mpiga Yesu makofi?